Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Wakati huu Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, tusamehe maovu yetu yote, tutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utupatie Roho wako Mtakatifu ili tukapate kuendelea kujifunza hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 457 lenye kichwa kinachosema wanawali wenye busara dhidi ya wanawali wapumbavu, na hii ni sehemu ya pili. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambapo anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Tutaendelea na tulipoishia jana. Mnamo mwaka 1955 Majesuiti waliingia na kuunda shirika jipya miongoni au ndani ya kanisa, wakati ambapo Walaodikia walikuwa wamelala. Wengi wa viongozi na washiriki bado hawajui kwamba wao ni shirika jipya linaloongozwa na Shetani, kwa sababu Mungu aliondolewa kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Mungu alijaribu kusahihisha makosa katika makao makuu na Marian L. Andreasen, lakini mchakato mpya haungeruhusu kitu chochote kusimama katika njia yake, kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Ndiyo maana Ezekieli 9 inatimizwa tena kiuhalisia kwa watu wenye shingo ngumu ambao hawatapokea masahihisho au Marekebisho. Kwa hivyo Mungu atasahihisha kwenye kichwa cha kazi. Vile vile Kristo alisahihisha mambo katika kanisa la kwanza la Kiyahudi la watu waliochaguliwa. Ezekieli 9 ilitimizwa kiuhalisia, alitabiri Ellen White, Wasabato walishushwa kuzimu. Anasema kuhusu wale wanaojivunia nuru yao na bado wanashindwa kutembea katika hiyo, Kristo anasema, lakini nawaambieni itakuwa heri kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu. Nawe Kapernaumu, yaani Waadventista wa Sabato, ambaye ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni katika nafasi ya mambo ya kiroho, utashushwa chini kuzimu. Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, ingalifanyika katika Sodoma ingalikuwa hata anasema kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika, basi Sodoma na Gomora ingalikuwepo hadi leo. Review and Herald, August 1, 1893, Last Day Events, ukurasa 48 aya ya pili. Maoni ya kwenye mabano ni ya Ellen White. Asema jifunze sura ya 9 Ezekieli. Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo muda unapita na watu wamesinzia, wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana ukweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha. Muda si mrefu Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni, hivi karibuni kila shauri itakuwa limekatwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1909, kurasa wa pili, wa tatu, wa tano, wa saba. To the Churches in Oakland and Berkeley, September 26, 1909. Manuscript Releases, Volume 1, kurasa 260. Anzeni katika patakatifu pangu. Hapa tunaona kwamba kanisa, yaani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao, yaani dhamana ya ukweli wa neno la Mungu pamoja na zaka na sadaka. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuwaonesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Kutimizwa kabisa. Bwana husoma mioyo kama kitabu kilicho wazi. Watu ambao hawajaunganishwa na Mungu wamefanya mambo mengi kulingana na mawazo ya mioyo yao mibaya. Bwana anatangaza kuwahusu, wamenigeuzia migongo yao wala si nyuso zao. Ingawa niliwafundisha nikiamka mapema na kuwafundisha, lakini hawakusikiliza kupokea mafundisho. Tuko katikati ya hatari za siku za mwisho. Wakati utafika hivi karibuni ambapo unabii wa Ezekieli 9 utatimizwa. Unabii huu unapaswa kusomwa kwa uangalifu, kwani utatimizwa kabisa. Soma pia sura ya 10 ambayo inawakilisha mkono wa Mungu ukiwa unafanya kazi ili kuleta utaratibu mkamilifu na utendakazi wa upatanifu katika utendaji wote wa vyombo vilivyoandaliwa.
Sura ya 11 na 12 pia zinapaswa kupokea umakini na tafakari. Hebu nabii huu jifunzo kwa magoti yako mbele za Mungu, isipokuwa unachukua vikwazo ambavyo kwa roho yako ya upotovu uliviweka kwenye njia ya wengi waliounganishwa nawe. Mungu atageuza uso wake kabisa kutoka kwako na kwa washirika wako. 1888 Materials, ukurasa 1303 aya ya kwanza. Utimilifu halisi wa mwisho wa Ezekieli 9 ulikuwa mwaka wa 70 BK. Soma yote kuhusu katika The Great Controversy sura ya kwanza. Na kumbuka kwamba kwenye ukurasa wa 25 utimilifu huo uliitwa kivuli kibainishi cha yajayo, yani prefigure, cha hofu za siku kuu ya mwisho, kuanzia katika kanisa lake, yani patakatifu pake, nyumba ya Yakobo. Hivi ndivyo Mungu atakavyolazimisha kusahihisha mambo katika makao makuu, kwa sababu hawatamruhusu hata yeye kusimama njiani mwao. Njooni, hebu tusemezane pamoja, vibaraka wa shetani, walinzi mbwa bubu, usiwakumbushe jinsi Mungu alivyoweka kila kitu kwenye utaratibu katika makao makuu, yakiwahusisha watu wake wa kwanza waliochaguliwa, ambao ni kivuli kibainishi cha yajayo au taswira cha kufuata. Ukurasa wa 25 wa The Great Controversy. Kabiliana na hilo rafiki. Kama mambo yangeenda kama walinzi mbwa bubu walivyotafsiri kauli ifuatayo, uharibifu wa Ezekieli 9 usingeanza katika kanisa lake patakatifu pake, na bora ujue hili na kulifanyia kazi, kulingana na Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Ellen White alisema kwamba Mungu ameondolewa na shirika jipya ambalo liko katika uasi, wanamfanyia kazi shetani, Bwana pekee aliyebaki wakati Mungu anapoondolewa. Kwa hivyo ni nini kingekusukuma kuamini kwamba wana maslahi yako au ustawi wa milele moyoni? Hawatakupa onyo hili kamwe, na kwa kuwa shetani ndiye bwana wao, Mungu akiwa ameondolewa, hupaswi kutarajia chochote kutoka kwao, na hayo ndiyo yote utakayopata kutoka kwao. Kamwe hawataionyesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 22. Na kamwe tena ni muda mrefu kwa kuzingatia matukio mazito yaliyo karibu. Kazi itafanikiwa kweli. Kanisa la Mungu katika ushindi litapitia, na hilo ni wana matengenezo wa kweli Sayuni, Filadelfia. Kumbuka kwamba Filadelfia haina kosa. Tuangalie meli bora namba 2, ambapo anasema kwamba hakuna haja ya kuwa na shaka hakuna haja ya kuwa na shaka, kuwa na hofu kwamba kazi haitafanikiwa. Mnasikia jamani? Hatuna hela, hatuna hiki, hakuna haja ya kuwa na shaka. Mungu yuko kwenye kichwa cha kazi, Mungu yuko makao makuu ya kazi, na ataweka kila kitu katika utaratibu. Ikiwa mambo yanahitaji kurekebishwa kichwani mwa kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kazi kurekebisha kila kosa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataibeba meli bora inayowabeba watu wa Mungu mpaka bandarini kwa usalama. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Tuangalie meli bora namba 1 ambayo ndio tunasema MV Laodikia. Hivi majuzi nilisoma juu ya meli bora iliyokuwa ikikata mawimbi kuvuka bahari, wakati usiku wa manane kwa kishindo kikali ikagonga mwamba. Abiria waliamshwa tu na kuona kwa hofu hali yao isiyo na tumaini, na pamoja na meli walizama ili wasiinuke tena. Mtu kwenye usukani wa meli au dhidi ya Kristo, na huyu ni shetani, alikuwa amekosea alama za mwanga, na mamia ya roho zilikuwa katika onyo la muda zimezinduliwa zikiwa zimepotea katika umilele. Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Ni walinzi mbwa bubu wanaokuambia hatuhitaji manabii zaidi, wakati Mungu anasema atawatuma zaidi wakati wa mwisho kupitia neno lake, Biblia na Ellen G. White.
Nasema nenda kaangalie Yoeli 2:28 hadi 30. Mungu anasema atatuma wengi tu. Wewe unasema Ellen G. White ndio nabii wa mwisho. Viongozi wa SDA na washiriki wengi wa kanisa jipya ninalolifahamu wanaamini kwamba Laodikia ndilo kanisa la mwisho. Hilo linamkabili moja kwa moja nabii wa kanisa Ellen G. White, kwani anasema kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu wa kanisa, na kati ya wanawali 10, wanawali watano wapumbavu hawaokolewi. Nisikia? Wanawali watano wapumbavu hawaokolewi. Wanawali wapumbavu hawaokolewi. Je, hufikiri kuwa jambo la kushangaza kwamba kama wewe ni mshiriki wa SDA, kulingana na Ellen White nabii wake ni mshiriki wa kanisa la wanawali wapumbavu? Yaani wewe kama wewe uko ndani ya SDA ni mshiriki wa kanisa la wanawali wapumbavu. Wapumbavu wote hawaokolewi. Wenye busara walijitenga na kanisa wakaambatana na msafara wa saa 11. Je, hufikiri kuwa jambo la kushangaza kwamba washiriki wa kanisa la wanawali wapumbavu wanafundishwa na viongozi wao kwamba Laodikia ni meli ya mwisho ya kanisa inayopita hadi bandari ya mbinguni, wakati Laodikia inazungumziwa kama hali ya wanawali wapumbavu ya kanisa na nabii wa kanisa hilo? Kwa imani hiyo, wanawali wapumbavu wa Laodikia wangeokolewa na hilo kulingana na nabii. Wakati ambapo ni kweli kwamba Walaodikia wanaalikwa kutubu, pia ni kweli kwamba Ellen White alisema kanisa lote la Laodikia halitatubu kamwe. Je, ulijua hilo? Wabeba bendera za zamani walijua maana ya kushindana na Mungu katika maombi na kufurahia kumwagwa kwa Roho wake. Lakini hawa wanaondoka kutoka uwanja wa utendaji, na ni nani wanaokuja kujaza nafasi zao? Vipi kuhusu kizazi kinachochipuka? Je, wameongoka kwa Mungu? Je, tumeamka kwa kazi inayoendelea katika patakatifu pa mbinguni, au tunasubiri nguvu fulani ya kulazimisha ije juu ya kanisa kabla hatujaamka? Je, tunatumaini kuona kanisa zima likiamshwa? Wakati huwa anasema hautakuja kamwe, eti kanisa lote liamshwe lipeleke Injili, wakati huwa hautakuja kamwe. Selected Messages Volume 1 kurasa 122 aya ya kwanza. Ikiwa Laodikia ni kanisa la mwisho kama viongozi wa uongo mbwa bubu wanavyofundisha, naam, hadi kwenye hatua ya kukuagiza wewe mwenyewe uweke gundi kwenye kiti cha kanisa hilo, eti weka gundi kwenye matako yako, kalie kiti tu. Na huyu anayesema hivi ni Walter Veith. Hatupaswi kamwe kuhalalisha dhambi kwa maneno yetu, matendo yetu, ukimya wetu au uwepo wetu. The Desire of Ages ukurasa 152. Anasema kama eti weka gundi ukae hapo hapo, anasema hata kuwepo ni dhambi. Bwana anasema kwamba ili kanisa la sasa la SDA liwe meli inaenda hadi bandarini, bandari ya mbinguni, kanisa lote lingelazimika kuhuishwa au kupata uamsho, na Ellen White alisema hilo halitapata kutokea. Tuangalie Review and Herald Volume 2 kurasa 420, anasema hali ya kanisa inawakilishwa na wanawali wapumbavu. Pia inasema kama hali ya Laodikia. Kanisa liko katika hali ya Kilaodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Notebook Leaflets ukurasa wa 99 ya mwaka 1898. Mpaka mwisho wa wakati, uwepo wa Roho ni lazima ukae na kanisa la kweli. Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Tangu mwanzo roho za waaminifu zimefanyiza kanisa duniani. Katika kila kizazi Bwana amekuwa na walinzi wake waliobeba ushuhuda wa uaminifu wa kizazi ambamo waliishi. Hawa walinzi walitoa ujumbe wa onyo, na wakati walipoitwa kuweka chini silaha, wengine waliendelea na kazi. Mungu aliwaleta hawa mashahidi katika uhusiano wa agano, naye akiunganisha kanisa duniani pamoja na kanisa mbinguni.
Amewatuma malaika wake kuhudumia kanisa lake, na milango ya kuzimu haijaweza kuwashinda watu wake, au roho aminifu za kila kizazi. Ellen G. White, The Acts of the Apostles, ukurasa wa 12. Watu wake ni wale ambao hawapunguzi umbali kati yao na upapa, yaani papa akae mbali kama kaskazini na kusini. Hao ndio watu wa nani? Wa Mungu. Ujumbe yaani wingi, hiyo inapatikana katika anasema ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, February 19, 1894, ukurasa wa 99. Ujumbe yaani wingi uliotolewa kwa makanisa katika Asia huonesha hali ya mambo yaliyopo katika makanisa ya ulimwengu wa kidini leo. Majina ya makanisa ni ishara ya kanisa la Kikristo katika vipindi tofauti vya zama za Kikristo. Idadi ya makanisa yaani saba huonesha ukamilifu na ni ishara ya ukweli kwamba ujumbe yaani wingi huendelea mpaka mwisho wa wakati na unatumika leo, wakati ambapo tarakimu zilizotumika ni ishara ya hali ya watu wanaodai kuwa wa Mungu, yaani ngano ikikuwa kati ya magugu, ukweli ukisimama kwa misingi yake ya milele tofauti na makosa. Manuscript ya 81 ya mwaka 1900 kurasa wa 7 na 18, Solomon's Reign, alafu na Manuscript Releases Volume 1 kurasa 372 aya ya pili. Viongozi na wale wanaowafuata viongozi wao, mbwa bubu, kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, wanaamini kwamba kwa sababu tu Laodikia ni kanisa la saba na la mwisho linazungumziwa katika Ufunuo sura ya 2 na 3, inamaanisha kuwa ni kanisa la mwisho halali na hakuna kinachoweza kuwa mbali na ukweli. Maelekezo ya jumbe zote, yaani wingi, yanatumika hadi mwisho wa wakati, na yote yanaonyesha hali ya mambo ya iliyopo katika makanisa ya ulimwengu wa kidini leo. Neno la Mungu linasema kwamba watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Pia hawajui maandishi ya nabii wao Ellen G. White. Hivyo wengi sana wataangamia kwa sababu ya ujinga wao wa kutojua hata ni kanisa gani la kweli kwa wakati wa mwisho. Hii ni hali ngumu ya kusikitisha, na hii ni moja tu ya mifano mingi ya kwa nini tunahitaji manabii wengine kuonesha mambo muhimu kama hayo. Muda wa tangu Ellen G. White umekuwa mkubwa, kwa hiyo inahitajika nuru zaidi, watu waweze kufanya nini? Kuona vizuri zaidi. Kwa mara nyingine tena, rafiki, wanawali wapumbavu hawaokolewi. Wasabato wengi wanatii shirika jipya ambalo hatukupaswa kamwe kujiunga nalo kwa sababu liko katika uasi. Sasa hatuwezi kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi kuingia kwenye jumuiya mpya au shirika jipya. Kwa nini? Kwani hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Manuscript ya 129 ya mwaka 1905 na Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Kwa maana nyingine ni kwamba machipukizi au ma-offshoot ni wale wanaoacha ukweli, jukwaa lililo imara la ukweli wa milele. Hao wakisha liacha, hata kama wakawa wamebaki wengi kama Katoliki, hao ni waasi tu. Kwa nini watu kama Walter Veith na Vance Farrell hawataonya watu wa Mungu kwamba shirika jipya, mchakato mpya ulioanzishwa mwaka 1955 na kuendelea? Nilimuuliza, mnasikia hapo jamani? Ukweli ni kwamba watu hawa wana bidhaa za kuuza. Tuko pamoja kama Mungu aishivyo, na nasema ukweli tupu, watu hawa na nini? Bidhaa za kuuza. Mnasikia jamani? Vitabu na video. Na kama wangeliambia kanisa na ulimwengu kwamba kanisa la SDA ni shirika jipya la Omega ambalo liko katika uasi, hakuna mtu angenunua bidhaa zao. Biashara ya vitabu ya mamilioni ya Vance Farrell ingekwama. Mauzo ya video za Walter Veith yangeshindwa. Hii ndiyo sababu watu hawa hawakwambii ukweli safi. Upendo wa mali una maana zaidi kwao kuliko Kuonya watu wa Mungu kuhusu mauaji ya Ezekieli 9 yanayokuja. Na kwa nini hasa hutokea kuanzia katika kanisa lake au patakatifu pake, nyumba ya Yakobo, wale waliopewa nuru ya juu, kulingana na Testimony for the Church Volume 5 kurasa 211. Mzee Robert Purdy aliwahi kuniambia kwamba alienda kumtembelea Vance Farrell ofisini kwake huko Tennessee. Mzee Purdy aliniambia binafsi kwamba Vance alimpongeza kwa msimamo wake mkali wa kujitenga, lakini hakukubali mwenyewe. Yeye mzee Purdy aliona mifuko yote ya posta chumbani ikiwa imejaa pesa na akasema anaelewa kwa nini Vance alikuwa amesita kuonya watu wa Mungu ipasavyo kuhusu shirika jipya ambalo liko katika uasi. Mazungumzo haya kati ya mzee Robert Purdy na mimi yalitokea Sacramento, California karibu mwaka 1989. Daktari bingwa wa upasuaji wa SJ wa eneo hilo alikuwa amesoma machapisho yangu ya jarida la Omega na akanialika Sacramento kuandaa mikutano huko. Philadelphia ni kanisa la kweli la mwisho, alisema James White. Kulingana na nini? Omega 77.tripod.com #Philadelphia True Church.pdf. Historia na maelezo ya watakatifu 144,000 yanawahusu wale watakaobadilishwa wakati wa kuja kwa Bwana na si kwa tabaka lingine lolote. Kwanza, jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Shahidi wa kweli alisema kwa kanisa la Philadelphia, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Ufunuo 3:10 hadi 12. Wala hatatoka tena, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Wapi? Katika vipaji vya nyuso zao, pale tu ambapo Yohana aliona jina la Baba. Sasa hakika kama vile kanisa la Philadelphia ilivyo kanisa la kweli la siku za mwisho, hakika tu ndivyo watakatifu 144,000 wametiwa muhuri kabla tu ya kuja kwa Bwana. James White, The Advent Review and Sabbath Herald, August, The Sabbath Herald, ukurasa wa 56. Laodikia kwa masikitiko, viongozi wake ni mbwa bubu, wasio na ufahamu, wasio na akili, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, ambao hawajui Laodikia inawakilisha nini na kwamba Philadelphia ndilo kanisa la mwisho la kweli. Wanafundisha kwamba Laodikia ya Wasabato ni meli bora inayopita hadi bandari ya mbinguni, wakati ni wanawali wapumbavu waliokuwa kwanza meli bora inayozama ili kutoinuka tena, itashushwa kuzimu, alisema Ellen White. Meli bora namba 1 anasema hivi: majuzi nilisoma juu ya meli bora iliyokuwa ikikata mawimbi kuvuka bahari, wakati usiku wa manane kwa kishindo kikali ikagonga mwamba. Abiria waliamshwa tu na kuona kwa hofu hali yao isiyo na tumaini, na pamoja na meli walizama ili wasiinuke tena. Mtu kwenye usukani wa meli dhidi ya Kristo alikuwa amekosea alama za mwanga, na mamia ya roho zilikuwa katika onyo la muda zimezinduliwa zikiwa zimepotea katika umilele. Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Meli ya pili, meli bora namba 2, au tungesema meli MV matengenezo, ambao hawana hela, hawana kitu chochote, wanaonekana kwamba maisha yani ni hawatapita, lakini ndio itakaopita mpaka bandari ya mbinguni. Asema meli bora namba 2, hakuna haja ya kuwa na shaka, kuwa na hofu kwamba kazi haitafanikiwa. Mungu yuko kwenye kichwa cha kazi na ataweka kila kitu katika utaratibu. Ikiwa mambo yanahitaji kurekebishwa kichwani mwa kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kazi kurekebisha kila kosa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataibeba meli bora inayowabeba watu wa Mungu mpaka bandarini kwa usalama. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Je, umewahi kuwasikia Vance Farrell, Walter Veith au viongozi wengine wa SDA wakikwambia kuhusu meli bora ambayo inazama ili kutoinuka tena, yaani meli ya MV Laodikia? Mimi sijawahi. Iko wazi kwamba meli iliyokuwa kwanza bora ambayo inazama ili kutoinuka tena ni shirika jipya lililoasi linalojifanya kama Waadventista wa Sabato. Shirika jipya lina mtu anayeongoza na mwanadamu huyo ni mfano wa Shetani, kwa sababu shirika jipya lilimwondoa Mungu kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Na Mungu anapoondolewa, kuna bwana mwingine mmoja tu, nahodha wa meli. Iko wazi kwamba Shetani sasa ndiye nahodha wa meli iliyokuwa kwanza bora, ambayo imepangiwa uharibifu wa Ezekieli 9. Ellen White aliona jambo hilo hilo aliposema kwenye ukurasa wa 25 wa The Great Controversy kwamba uharibifu wa Yerusalemu ulikuwa kivuli kibainishi cha yajayo ya hofu za siku kuu ya mwisho, na Wasabato wengi wasio waaminifu wamesimama hapo hapo. Hawatakuambia kwamba hofu hizo za siku kuu ya mwisho zinaanzia katika kanisa lake, yaani patakatifu pake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 211. Yaani hawa Wasabato hawatoi onyo la uaminifu kwa watu wa Mungu. Wanakaa kuwadanganya tu kwamba Laodikia ndiyo kanisa la mwisho bila kujali makasoro waliyoyafanya. Iko wazi kuwa hawatafanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Namba 1, wanafundisha kimakosa kwamba meli inapita salama kwenda bandari ya mbinguni. Iko wazi kwamba meli bora ya kweli inayopita kwenda kwenye bandari ya mbinguni ni kanisa katika ushindi au the Church Triumphant au Sayuni kulingana na Isaya 62 na Ibrania 12:22 hadi 23. The Church Triumphant, kanisa katika ushindi, wao ndio watapita, lakini hawa wengine hata qualification ya kuwa Laodikia hawafikii. Namba 2, iko wazi kwamba kanisa lililotajwa hapo juu ni Sayuni ambalo linaonekana kama karibu na kuanguka wakati machinjo ya Ezekiel 9 yanatokea, lakini halianguki. Huu ni mfano wa jinsi walinzi mbwa bubu wasivyo waaminifu. Wanapotosha kabisa na kutafsiri vibaya kauli kuhusu kanisa kuonekana kama linakaribia kuanguka, lakini halianguki. Ellen White anasema ndani ya kauli hiyo kwamba wenye dhambi wanapepetwa kutoka Sayuni, na Sayuni ni kanisa katika ushindi, si kanisa katika vita. Kumbuka kuna the church triumphant na the church militant. Kanisa katika ushindi ndio inapita hadi kwenda mbinguni. The church militant, kanisa katika vita, lazima litakaswe. Namba 3, kama ilivyoelezwa, sababu kuu ya wachungaji wa uongo au mbwa bubu hawatapata kamwe, kulingana na Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 211, hawatapata kamwe kubweka ili kuonesha watu wa Mungu dhambi zao. Ni kwa sababu wanajua watu wa Mungu hawapendi kuoneshwa dhambi zao, na hawatanunua bidhaa za wale wanaojali zaidi pesa kuliko onyo la ukweli la kushtua zaidi kwa watu wa Mungu. Vance Farrell akibweka, video zake hazitanunuliwa, vitabu vyake havitanunuliwa. Walter Veith akibweka, video zake hazitanunuliwa. Kwa hiyo wanatafuta nini? Neutral ground, uwanja ambao hawana vurumai. Namba 4, sababu nyingine ambayo iko wazi kwamba mbwa bubu hawatakuambia ukweli wa onyo usiopendwa ni kwa sababu wanafikiri kimakosa kwamba wabaya wote watapepetwa kutoka kwenye kanisa lililokuwa kwanza katika vita. Lakini Ellen White anasema kwamba wenye dhambi wote watapepetwa kutoka Sayuni, kanisa mbinguni na wawakilishi wa kidunia wa kanisa hilo la mbinguni, na siyo shirika jipya Linalodai kwa kujifanya kama kanisa la SDA. Vinginevyo machinjo ya Ezekieli 9 yasingeanza hapo. Kama mnadai kwamba eti waovu wanatoka, iweje sasa machinjo yaanzie kwenye kanisa lililokuwa linadai kwamba ni la kweli? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kanisa wanaobaki hapo ndani wamekuwa waovu kuliko hata wa dunia. Nakumbuka kwamba hata Yesu mwenyewe aliulilia Yerusalemu, hakuulilia Babeli. Kwa nini? Yerusalemu SDA wamefanya mabaya mabaya, wamewanga mchana kweupe. Tano. Ellen White alikuwa mwaminifu kiasi cha kutosha kutuonya kwamba Ezekieli 9 itaanza kiuhalisia katika kanisa lake, yaani patakatifu wake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Lakini pia alituonya kwamba walinzi mbwa bubu yuko katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Isaya 56:10-12 hawatawaonesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake, na hivyo katikati ya hilo shirika jipya lililo katika uasi. Na hiyo ndiyo sababu Ezekieli 9 inaanza kiuhalisia katika kanisa hilo lililokuwa kwanza aminifu. Namba 6, walinzi wa mbwa bubu wananishitaki kwa kuingilia, anahubiri ujumbe huu sio wakati wake, yani nimekuwa simo kwao, I have become a byword. Wakati ni wao ambao hawatakwambia ukweli wa onyo ninalokuambia. Na Ellen White alikuonya kwamba hawatakwambia tena dhambi za shirika jipya walilounda ambalo linapunguza umbali kati yake lenyewe na upapa. Namba 7, kilele cha uasi wote kinadhihirishwa kwa kutoa kitabu cha mwisho chenye nguvu cha mpango mpya, yani New World Order. Kitabu cha mpango mpya ambacho kinaitwa Tumaini Kuu. Yaani Tumaini Kuu ndio kilele cha uasi ambacho mbwa bubu alikigushi ili kuchukua mahali pa pambano kuu. Yaani baadaye ya pambano kuu wanaweka nini? Tumaini Kuu ambalo ni counterfeit, ni kugushi. Maana yake hapo ni kwamba kisha soma kitabu chote tutakumbuka sanctuary gone, atonement gone, antichrist gone. Kitabu hiki kinapunguza sana umbali kati ya kanisa la shirika jipya la uasi na upapa kwa kuondoa kitu chochote katika kitabu hicho ambacho kingekuwa karaha kwa Wakatoliki. Ndio maana anasema Antichrist gone, sanctuary gone, atonement gone. Na hivyo ndio vilivyotufanya tusimame kama Wasabato. Sasa wameviondoa. Kwa hivyo walichangia katika kuuzwa kwa makufuru matengenezo ya Protestant ya Kiluteri yaliyotokea Oktoba 31, 2018. Ili sasa kwa sababu ya ufupisho wake mzito, Pambano Kuu ni sehemu ndogo tu ya kile Ellen White alichokiandika katika kitabu cha awali. Kwa hivyo kitabu hicho sasa ni mojawapo ya mifano ya vitabu vya mpango mpya ambavyo shirika jipya lilitabiriwa kutoa. Selected Messages Volume 1 kurasa 205 kwamba Books of a New Order will be written. Na kitabu cha Tumaini Kuu ni sehemu ya kufanya urafiki na wapi? Na Vatican. Namba 8. Mojawapo ya uongo mkubwa na wa kuchukiza zaidi wa viongozi na baadhi ya washiriki au shirika jipya ni kwamba mimi huingiza visivyo maandishi ya Ellen White ninapofanya chochote kama hicho, kwamba kuna huyu bwana ana interpolation anachanganya. Ninayatafsiri kama vile Ellen White alivyotetea katika kanuni yake ya uzito wa ushahidi, yani weight of evidence. Kwa hivyo unaposikia viongozi na wapambe wao wa mbwa bubu wakinituhumu kwa kuingiza visivyo Biblia na Ellen G. White, kumbuka kwamba ni wao ambao Ellen White alisema hawataonesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Kwani hiyo itamaanisha kwamba kanisa lao liko katika uasi, kama Ellen White alivyosema, shirika lolote jipya litakuwa ni mbwa bubu wa Isaya 56:10 hadi 12 na Testimonies for the Church Volume 5 Kurasa 211, ambao hawatabweka tena kuonesha ninyi ukweli kuhusu dhambi za shirika jipya lililoasi ambalo lilianzishwa na viongozi tangu mwaka 1955. Tazama barua za Andreasen kwa makanisa kwa ajili ya ukweli kuhusu wakati shirika jipya la uasi lilipoanza. M.L. Andreasen alikuwa kiongozi pekee mtiifu wakati shirika jipya lilipoanzishwa na viongozi waasi. Maanake hili shirika ni tungesema kwamba ni uasi wa kimya kimya, silent apostasy ndio imefanyika kule kwenye shirika makao makuu, wanabadilisha mambo na hii inaathiri. Ndio maana kuta mwanzoni tulikuwa na nembo logo ya malaika watatu, sasa hivi ni ya vyura watatu, eh? Vile vifulemu vilivyo hivyo ni nini? Hao ni majezuiti au manini? Wanaikumene ndio wametengeneza. Namba 9. Hapa ningetoa mfano mzuri wa jinsi viongozi walivyoingizia visivyo kauli za Ellen White tangu kifo chake mwaka wa 1915. Mfano huu unahusisha utambulisho wa kanisa linaloonekana kuanguka lakini halianguki. 10. Kanisa linaweza kuonekana kana kwamba linakaribia kuanguka lakini halianguki, linabaki wakati wenye dhambi ndani ya Sayuni watapepetwa kutoka, yaani makapi yakitenganishwa kutoka kwenye ngano ya thamani. Hili ni janga la kutisha, lakini hata hivyo lazima lifanyike. Selected Messages Volume 2 kurasa 380 mwaka 1886 na Last Day Events ukurasa 180 aya ya 5. 11. Kadiri tufani inavyokaribia, kundi kubwa ambalo limekiri imani katika ujumbe wa malaika watatu lakini halijatakaswa kupitia utii kwa ukweli linaacha msimamo wao na kujiunga na safu za upinzani. The Great Controversy kurasa 608 mwaka 1911 na Last Day Events ukurasa wa 180 aya ya 6. Maoni muhimu kutoka kwenye kauli iliyo juu. Tuanze na namba 1. Ni wazi kanisa ambalo halianguki ni kanisa katika ushindi la Sayuni au the Church Triumphant kulingana na Isaya 62, bi harusi wa Kristo, kanisa kamili Sayuni au Zayuni kulingana na Ibrania 12:22 na 23. Namba 2, kuna kanisa la SDA ambalo halianguki kwa sababu Mungu na Ellen White wote wawili wanasema kwamba Ezekiel 9 inaanza katika Yerusalemu ya kiroho. Katika kisa hiki Yerusalemu ya kiroho, kanisa la SDA wakati wa mwisho. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Namba 3, kanisa la SDA katika vita kamwe halijawahi kuwa Sayuni, kanisa kamilifu la Waebrania 12:22 na 23. La sivyo Kristo angekuwa amekuja hapa. Kama wangekuwa kwamba ni waaminifu, ni hiyo kanisa katika ushindi, Yesu angesha kuja, lakini mpaka leo hatujamuona. Maana yake kanisa limelima mbuga. 4, viongozi wa SDA wametafsiri vibaya Sayuni kumaanisha kanisa lao katika vita. Wamedokeza kwamba wenye dhambi wanapepetwa kutoka kanisani mwao ili kuliacha likiwa limesafishwa na kutakaswa. Kama hilo lingekuwa kweli, kwa nini Ezekieli 9 inaanza katika kanisa lake, yani patakatifu pake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211? Si mnasema ni wasafi, kwa nini uharibifu uanzie wapi? Patakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama vile Yesu alivyoulilia Yerusalemu baada ya kuililia Babeli, yani Yerusalemu ni waovu waovu mara waovu kuliko hata Babeli. Ndiyo maana uharibifu unaanzia wapi? Yerusalemu. 5, kanisa la kweli Sayuni au biharusi wa Kristo Isaya 62 litaonekana karibu kuanguka wakati shirika bandia jipya la SDA litakapoanguka katika moto wa Ezekieli 9 ambao Ellen White na Mungu wanasema utaanza katika kanisa lake, yani patakatifu pake. 6, lakini Sayuni ya kweli haianguki kamwe. Wadhambi wanaondolewa kutoka Sayuni wa mbinguni kulingana na Mathayo sura ya 13. Sura hiyo inapaswa kusomwa kwa wakati huu. 7, Shirika jipya la SDA limefundisha kwamba watakatifu 144,000 ni wale wa ushirika wake. Eti kanisa zima lile eti ni symbolic number, 144,000 ni kanisa zima. Hiyo si kweli. Watakatifu 144,000 ni Wafiladelfia waaminifu wa kweli wanaopokea jina Yerusalemu mpya na kuhudumu katika hekalu la mbinguni, na ni Wafiladelfia pekee wanaotajwa kuwa nguzo katika hekalu la mbinguni. Ufunuo 3:1-12. 8. Kamwe watakatifu 144,000 wa Ufunuo 14:1-5 Filadelfia hawalaumiwi kwa dhambi yoyote. Na Ellen White alisema kwamba ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia hekaluni mbinguni, kulingana na ile Writings ukurasa wa 19. 9. Kama kanisa linalodai kuwa la SDA la sasa lingekuwa watakatifu 144,000 lisingeangamizwa katika utimilifu wowote halisi wa Ezekieli 9. Imetosha kusema hiyo si tofauti. Hiyo ni tafakari ya akili ya kuzaliwa ambayo Mungu anatupa leseni na mwaliko wa kuitumia katika kujifunza neno lake na roho ya unabii, wakati Ellen White anapomwelekeza mshiriki mara kwa mara kutumia akili yake ya kuzaliwa. Tuangalie kuhusu Philadelphia, na huyu ni R.F. Cottrell. Froom alienda kwenye vyanzo visivyo vya SDA ili kubugia fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni wazi hakuangalia uzito wa ushahidi wa SDA ufuatao. Kauli ifuatayo inayoonekana katika Review and Herald Julai 6, 1869 ni wazi inarejelea fundisho la Utatu Mtakatifu na inaunga mkono matumizi ya akili ya kuzaliwa na akili ya tafakari ambayo Mungu mwenyewe ameipandikiza ndani yetu, kwamba nafsi moja katika nafsi tatu na kwamba nafsi tatu ni nafsi moja tu. Ni fundisho tunalodai ni kinyume cha tafakari na akili ya kuzaliwa. Uhai na sifa za kiasili za Mungu ziko juu zaidi ya uwezo wangu wa kutafakari na akili, lakini ninaziamini. Hata hivyo, fundisho ninalopinga ni kinyume, ndiyo, hilo ndilo neno. Kwa maana na akili ambayo Mungu mwenyewe ameipandikiza ndani yetu. Fundisho kama hilo halitusii tuamini. Muujiza uko nje ya ufahamu wetu, lakini sote tunaamini katika miujiza tunayoamini hisia zetu wenyewe. Tunachokiona na kusikia kinatushawishi kwamba kuna nguvu iliyofanya muujiza wa ajabu zaidi wa uumbaji. Lakini muumba wetu ametufanya kuwa upuuzi kwamba nafsi moja iwe nafsi tatu na nafsi tatu lakini nafsi moja. Na katika neno lake lililofunuliwa hajawahi kutuomba tuamini hilo. Hili rafiki yetu anafikiri, yani rafiki yetu maana yake nani? Huyu Dr. Harvey Kellogg anafikiri ni jambo lisilokubalika. Lakini kushikilia fundisho la Utatu Mtakatifu si ushahidi wa nia mbaya kama ulevi wa mvinyo ambayo mataifa yote yamelewa. Ukweli kwamba hili lilikuwa mojawapo ya mafundisho makuu, kama si lile kuu, ambalo askofu wa Roma aliinuliwa hadi kwenye upapa. Halisemi mengi kulipendelea. Hili linapaswa kuwafanya watu walichunguze wenyewe, kama vile roho za mashetani zifanyavyo miujiza zinavyofanya utetezi wa roho kutokufa. Yaani Utatu Mtakatifu maana yake ni roho tatu za mashetani yanayoenda mbele ya wafalme na kufanya nini? Miujiza. Kama vile roho za mashetani zifanyavyo miujiza zinavyofanya utetezi wa roho kutokufa. Kama nisingekuwa nimewahi kulitilia shaka hapo awali, sasa ningechunguza kwa undani kwa neno ambalo umuhimu wa kisasa unapuuza. Asema kwa neno ambalo umizimu kwa umuhimu wa kisasa unapuuza. Ufunuo unatupita, lakini hauendi kinyume na akili sahihi na akili ya kuzaliwa. Mungu hajadai kama mapapa walivyodai kwamba angeweza kufanya haki ya dhuluma, wala yeye baada ya kutufundisha kuhesabu hajatuambia kwamba hakuna tofauti kati ya nambari za umoja na wingi.
Tunaamini yote aliyoyafunua na tusiongeze chochote. Review and Herald, Julai 6, 1869. Huyu ni R.F. Cottrell akiwa anatetea kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani wa Kirumi, ni fundisho lililo lazima kutoka huko na halifai, na hilo ndio linatuletea omega ya uasi, ambapo wanawali wote wapumbavu watalipokea. Mnamo mwaka 1955 Majezuiti waumini katika fundisho la Utatu Mtakatifu waliingia na kuunda shirika jipya miongoni au ndani mwa kanisa, wakati ambapo Walaodikia walikuwa wamelala. Wengi wa viongozi na washiriki bado hawajui kwamba wao ni shirika jipya linaloongozwa na Shetani kwa sababu Mungu aliondolewa, kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Mungu alijaribu kusahihisha makosa katika makao makuu kwa kumtumia M.L. Andreasen, lakini mchakato mpya haungeruhusu chochote kusimama katika njia yake, kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Ndiyo maana Ezekieli 9 inatimizwa tena kiuhalisia kwa watu wenye shingo ngumu ambao hawatapokea masahihisho au marekebisho. Je, Mungu anakwenda kusahihisha makao makuu ya kazi? Vilevile basi Kristo alisahihisha mambo katika kanisa la kwanza la Kiyahudi la watu waliochaguliwa. Ezekieli 9 ilitimizwa kiuhalisia. Ellen White alitabiri Wasabato watashushwa kuzimu. Anasema hivi, Wasabato kushushwa mpaka kuzimu, asema Ellen White, kuhusu wale wanaojivunia nuru yao na bado wanashindwa kutembea katika hiyo. Kristo anasema, lakini nawaambieni itakuwa heri kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu. Nawe Kapernaumu, yani Waadventista wa Sabato, ambayo ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni katika nafasi ya mambo ya kiroho, utashushwa chini kuzimu. Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, ingalikuwapo hata siku hii. Review and Herald, August 1, 1893, Last Day Events, ukurasa wa 48 aya ya pili. Maoni ya kwenye mabano ya Ellen White. Jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo, muda unapita na watu wamesinzia, wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha. Muda si mfupi. Muda ni mfupi. Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utaitika? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni, hivi karibuni kila shauri litakuwa limekatwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1909, ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na wa saba. To the Churches in Oakland, Berkeley, September 26, 1909. Manuscript Releases, Volume 1, kurasa 260. Anzeni katika patakatifu pangu. Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu Wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Kutimizwa kabisa. Bwana husoma mioyo kama kitabu kilicho wazi. Watu ambao hawajaunganishwa na Mungu wamefanya mambo mengi kulingana na mawazo yao ya mioyo yao mibaya. Bwana anatangaza kuwahusu, wamenigeuzia migongo yao wala si nyuso zao. Ingawa niliwafundisha nikiamka mapema na kuwafundisha, lakini hawakusikiliza kupokea mafundisho. Tuko katikati ya hatari za siku za mwisho. Wakati utafika hivi karibuni ambapo unabii wa Ezekieli 9 utatimizwa. Unabii huu unapaswa kusomwa kwa uangalifu, kwani utatimizwa kabisa. Soma pia sura ya 10 ambayo inawakilisha mkono wa Mungu ukiwa unafanya kazi ili kuleta utaratibu mkamilifu na utendakazi wa upatanifu katika utendaji wote wa vyombo vyake vilivyoandaliwa. Sura za 11 na 12 pia zinapaswa kupokea umakini na tafakari. Hebu unabii huu ujifunze kwa magoti yako mbele za Mungu. Isipokuwa unachukua vikwazo ambavyo kwa roho yako ya upotovu uliviweka kwenye njia ya wengi waliounganishwa nawe, Mungu atageuza uso wake kabisa kutoka kwako na kwa washirika wako. 1888 Materials, ukurasa wa 1303 aya ya kwanza. Utimilifu halisi wa mwisho wa Ezekieli 9 ulikuwa mwaka wa 70 BK. Soma yote kuhusu katika The Great Controversy sura ya kwanza. Na kumbuka kwamba kwenye ukurasa wa 25 utimilifu huo uliitwa kivuli kibainishi cha yajayo cha hofu za siku kuu ya mwisho, kuanzia katika kanisa lake patakatifu pake, nyumba ya Yakobo. Utimilifu halisi wa mwisho wa Ezekieli 9 ulikuwa mwaka wa 70 BK. Soma yote kuihusu katika Pambano Kuu sura ya kwanza. Nakumbuka kwamba kwenye ukurasa wa 25 utimilifu huo uliitwa kielelezo cha hatari cha hofu za siku kuu ya mwisho, kuanzia katika kanisa lake, yani patakatifu pake, nyumba ya Yakobo. Huu utimilifu kama ulitokea pale, bado unakuja kutokea kwa SDA. Hivi ndivyo Mungu atakavyolazimisha kusahihisha mambo katika makao makuu, yani kwa kutandika fimbo, kwa sababu hawatamruhusu hata yeye kusimama njiani. Ni walinzi mbwa bubu wanaokuambia hatuhitaji manabii zaidi, wakati Mungu na Ellen White wanasema atatumia zaidi manabii wakati wa mwisho. Na huu ndio mwisho wa somo juu ya wanawali wenye busara dhidi ya wanawali wapumbavu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa.
Kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato shilingi 16,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, kitabu cha Uinjilisti shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha juu ya uungu. Cha kwanza ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza, na cha pili ni uungu, kurasa 700 700, shilingi 21,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinapita kwenye skrini ya dola na shilingi. Mitandao ya kipesa, M-Pesa ya Telimani na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kunako majaliwa kesho tuanze somo jipya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda tulipokuwa tunajadili somo hili mpaka kumaliza. Bwana, ututie nguvu, ututie shime, tukaweze kusimama katika zamu yetu na kusikiliza kile utakachotuambia, na utuumbie moyo wa nyama tukaweze kukifanya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.